Ah, jambo jirani. Mi ni mzuri kabisa. Oh, mimi naitwa Anombi na nimepata hii namba yako. We si ndio unaishi hapo na Kevo? Huyu Kevo mmoja huyu. So umeamua kabisa umesettle na Kevo. Msichana, msichana. Nikuulize, kwa hii dunia yote uliona tu ni Kevo au unampenda? No, mi sina ubaya. Nilikuwa tu nimeshangaa. Ah, lakini umejaribu. Umekaa sahii umekaa kwa Kevo 2 weeks, eh? Eh, wewe umejaribu sana. Eh, wengine hawakaangi sana. No, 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 no. Si ati namchomea ama nini. Eh, yani tu nilikuwa nashangaa. Eh. Oh, wewe karibu sana. Karibu sana. At least umevunja rekodi umekaa 2 weeks. Eh, cause wengine ai siku mbili tatu washaenda. Hadi nilikuwa nashangaa huyu Kevo. Eh, lakini huyu kijana ni moto. Ni moto ya kuotea mbali. Eh, I hope utakaa kaa kidogo. Eh, hata ukikaa miezi 3 alafu uende. Ah, ah, sikufukuzi, sikufukuzi, lakini najua utaenda. Eh, ah, oh, sawa. Mi okay, mi sorry. Mi namwombea tu kila laheri. Eh, mi nakuombea tu, sina ubaya. Eh, lakini kitu najua stress itakumaliza. Ni sawa sawa. Ah, pole pole basi pole. Anyway, wishing you all the best na karibu sana. Eh, si tumekaa kaa hapa na Kevo pia. Ni mtu mzuri, ni mtu mzuri. Ila hapendi baridi, haezi. Eh, itabidi hata ukienda kwenyu mnaenda na yeye. Ukisafiri ukienda mahali uende na yeye. Lakini akibaki peke yake, ah, hawezi. Eh, lakini alafu nilikuwa nataka kuuliza, in life ulisema hauwezi make the right decision. No, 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 sina ubaya, nilikuwa nauliza tu cause Kevo. Anyway, all the best. Bye bye.